Karibu Tuzo Online.
Hapa. Lakini mikwaju ya penati inaamua ninyi mrudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini niwape pole wanasimba wenzangu. Nikimwangalia Francis Big Boss yuko pale mjini Canada, umeona? Lakini bila kumsahau Salim Abdalla Mhana yuko pale Oman, lakini bila kumsahau kabisa na Shehani Hussein Al-Sagafu yuko Dubai hapo mji mmoja unaitwa Sharjah, lakini Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, Jabu Hamisi Engineer Zanzibar na wengine wote. Kivyovyote mpira ulikuwa mkali sana, ulikuwa mkali sana, na Simba tumeonyesha ukubwa wetu. Kwa nini sisi tukaitwa Super Cup? Yaani kwenye Super League kwa nini tukaitwa? Ndio umeona hapa sasa, na hii tunaongeza sasa kushuka chini ya kiwango. Unajua tumecheza na bingwa mtetezi. Baadhi ya watu walikuwa wanakaa wanapiga hesabu zao za magazi juto, unaona kabisa wanakwambia kwamba oh, sijui huyu alipigwa moja kwake alishinda, alafu akaenda huku akapigwa saba, huyu akapigwa nane. Kumbe wamesahau kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hii ni mnyama na mnyama amebadilika. Tuliko tofauti na zamani, sijui mnyama anaenda Arabuni anapigwa tano, huko sisi tulishatoka zamani sana. Makosa tulioyafanya kwa Mkapa kukosa magoli mengi ya wazi. Kwa hiyo tumeenda tumecheza na mkubwa mwenzetu, tumepambana, tumetoshana nguvu, lakini tumekwenda kwenye kurusha shilingi, mwenzetu amebahatika amepata. Kwa hiyo kwa sababu mchezo wa kurusha shilingi yoyote anaweza kupata, kwa sababu ule haupo uwanjani, ule unakwenda pale ili apatikane bingwa. Kwa hiyo imerushwa shilingi, yeye mwenzetu kapata, sie tumekosa, lakini mapambano yameonekana na tumedhihirisha ukubwa wetu. Unajua timu tuliocheza nayo kama unavyojua, kuna wachezaji kadhaa pale wako timu ya taifa ya Morocco na wanafanya vizuri World Cup. Kwa hiyo ina maana hatukucheza na timu ya kubeza, tumecheza na timu kubwa. Ni washukuru kabisa wachezaji, wamepambana, wamepambana sana sana, hatuna cha kuwadai. Lakini pia kupitia uongozi, kwa sababu kila siku sisi timu yetu inazidi kupanda, inazidi kupanda. Kuna maboresho yapo, naamini kabisa viongozi wameyaona. Kuna wachezaji wa kimataifa tunatakiwa kupata ambayo wanatakiwa kucheza kikosi cha kwanza kama watatu. Ina maana tukipata hao, na hakika kabisa kila tutakayekuwa tunamkuta sasa ndo tutakuja pale, kila tutakayemkuta tunapiga. Umeona? Kwa hiyo hawa ndugu zetu wamepambana na sisi tumepambana, lakini Mungu hakutaka sisi tupite, tumekwenda kurusha shilingi, wao wameshinda. Lakini kiukweli kabisa hatuna deni kabisa la wachezaji. Wachezaji wamepambana.
Mwanzoni mwa msimu kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba ukilinganisha na kile cha miaka minne ambacho kimefanya vizuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, wengi waliamini kikosi hichi kilikuwa hohe hahe, lakini ndio hicho ambacho leo kimekwenda kumsimamishwa bingwa wa Afrika pale na mpaka mikwaju ya penalti anafanikiwa kusonga kwenye hatua inayofuata. Ina tafsiri nini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Tulivyokuwa tunasema, tulivyokuwa tunawaambia kwamba kikosi hiki ndo kitaenda kufanya vizuri kuliko vikosi vingine, lakini hata mzee wa takwimu alisema kabisa Simba hii ndio nzuri kuliko zile, kwa sababu zile zinazokuja hatukupambana na Wydad au hatukupambana na timu ambayo nani, tulipambana na nani na tulipambana na nani na TP Mazembe, kama unakumbuka ile kwenye klabu bingwa, tulitolewa kule, lakini kule sasa tulikuwa, ndio maana nasema tulikuwa chini. Sasa hivi mpira wetu umekuwa na hata nafasi yetu tumezidi kushuka. Kwa hiyo Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo na hakika kabisa, na hakika kabisa huko tunapokwenda mwakani tutakuja wapya kabisa. Umeona? Kwa hiyo sisi tunajua tumecheza, huu ni mpira, mpira una matokeo matatu, lakini tokeo moja ndo lilotokea kwamba sisi tumeondoshwa kwenye mashindano kwa hatua ya kurusha shilingi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Waache hawa ndugu zetu Vitovyala wacheke. Kwa hiyo sisi hatuna shida, waache Vitovyala wacheke, lakini wakijijua Vitovyala sio saizi yetu, sio saizi yao, sisi wanatujua. Ndio maana tukaanza kwanza kuwaadabisha wao, kisha tukamfuata Wydad. Kwa hiyo Vitovyala wakae kwa kutulia. Sisi hatuchezi na timu hata kusafiri hawawezi, wanakaa wanachangishana nauli kusafiri. Sisi tunacheza na timu matajiri, timu ambayo mchezaji wao mmoja unaweza kwetu sisi mshahara wake wakawa wachezaji watatu, wanne, watano. Kwa hiyo ina maana tunapambana. Kwa hiyo hao Vitovyala waache wacheze na timu hohehahe, haina chochote. Ina maana hata kikitokea chochote bwana, nyie si hamwezi kusafiri, hebu kaeni nyumbani, inawezekana. Kwa hiyo sisi tunacheza na mabingwa kama hao. Ukipangiwa kama hawa, kama wangekuwa Vitovyala wameingia humu, Vitovyala wangeingia humu, Mimi nakwambia angechezea hata 8.
Afu hao Vitomvyala kabla ya mechi walikuwa wanasema leo ni mara, leo Ijumaa kuna hamsa sijui siku 5 kwa wiki, leo Ijumaa sijui yaumul kiyama. Vitomvyala hao.
Ndio shida ya Vitomvyala, wanatakiwa wajifunze kwetu. Yani kukaa kuidharau Simba Vitomvyala waache.
Shida yao nini Vitomvyala?
Vitomvyala roho yao ya korosho. Vitomvyala wanakuwa na maneno mengi, ndio maana unaona yani mtu akiwa kakuzidi kila kitu lazima utakuwa kila wakati unamuongelea, kila wakati, tena kwa uwazi kabisa unamuongelea kila wakati. Umeona walishafikia hatua wengine wasemaji wao wanasema wampe mbinu, wakati yeye mbinu kazishindwa. Nimemgalauza pale vizuri tu, na alikuwa ndo niko bize na hii mechi, nikaamua kumwacha pale nilipomwacha. Umeona, lakini ukiwauliza Vitomvyala, bwana wewe umechukua usemaji, hebu twende nyuma, mara ya mwisho we ulikuwa darasa la ngapi ambayo Kitomvyala anampiga Simba 2-0 au 3-1? Jibu lake anaweza asikumbuke ilikuwa miaka mingapi nyuma.
Kumbuki.
Lakini ukimwambia Simba hapa katikati unaona anapiga tu, anapiga 4, anapiga 2 kama hivyo.
4-4.
Kwa hiyo Vitomvyala sisi watu wache, sisi sio saizi yao, wajipange ili wawe kama sisi. Kwa hiyo sisi tushajua hapa, viongozi washaona sehemu gani pa maboresho, tunakwenda hatua ya kumaliza ligi. Kwa hiyo na hakika viongozi watakuwa bize kwenye kuhakikisha wanapata wachezaji baadhi ambayo wanaenda kuziba yale magepu. Umeona leo hata sabu unaiona inachelewa sabu. Ina maana kocha ni anakaa anaangalia, je, ninayomuingiza huyu atanifanyia hichi? Umeona? Kwa hiyo anakaa, baadhi ya wana Simba watakaa, yule hajatoa yule, yule, lakini kocha ndo anakaa na timu yake, wachezaji, anajua huyu atanipa nini, huyu ipi. Kwa hiyo wana Simba hatupasi kulalamika, lakini pindi tutakapokuwa na kila mtu ukiingia anakufanyia kitu ambacho unachokitaka. Ukimwangalia Saido, mwangalie Chama, unaona anakufanyia vitu vikubwa kabisa. Mwangalie Baleke. Baleke unamuona anawakimbiza kimbiza sana. Anaangalia hawa wako huku, wacha tuwakimbize huku huku huku, anapambana nao. Kwa hiyo sisi tunahitaji Simba kila mchezaji aweze kuipigania nembo ya Simba kama wanavyopigania wengine. Unamuona Enonga. Enonga sasa hivi anatakiwa kupata pacha wake pale. Umeona? Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mechi ya kimataifa pale inakuwa do juu juu msumari, chini moto. Kwa hiyo kila sehemu kule kuna kuwa kukali. Kwa hiyo na hakika kabisa mwakani Mungu atupe uhai tu, Simba itafika mbali.
Nyie wakati mnaendelea kujiuliza uliza kwenye swala la sabu, mkiamini kwamba aliyoko nyuma sijui aliyoko benchi kuingia mwalimu lazima kidogo apate gagaziko. Wenzenu hao mnawaita Vitomvyala wenyewe wanajua tu aliyeko ndani na aliyoko sabu moto ni ule ule. Hamuoni kama mmepishana kwenye viwango?
Mashindano haya ni makubwa sana, ni makubwa sana. Tuna utofauti na mashindano wanayoshiriki Vitomvyala. Ndio maana leo nimeambiwa timu sijui itaingia siku moja kabla ya mechi kwa sababu na uhaba wa pesa. Sasa ina maana ukiwa timu kama hiyo inakuwa kama zalani, mwishowe wameondoka na lori. Ina maana wenzetu Vitomvyala kila wanapokwenda ndo wanakwenda kule kwenye ize ize tu. Ize ize. Hata tukikaa na timu yetu sisi ya Mbagala Veterani, Mbagala ku Veterani, mimi na hakika zalani tunapiga. Kwa hiyo kama tutapiga zalani na wale tunaweza kupambana nao. Lakini ukienda kwa Simba unaweza kukoga 30 40. Ina maana mpira unaonekana bwana. Mpira sio ucheze usiuone, mpira unacheza uone. Kwa hiyo na hakika kabisa Simba hii imetosheleza, lakini kwenye mashindano haya niwaambie tena, niwaambie kila unavyokwenda basi kila miaka timu yako inabadilika. Ukikaa ukimwangalia TP Mazembe alijitahidi kupambana ndani ya miaka 10 ndo akaanza kuchukua lile kombe, lakini alikuwa anakwenda robo finali, nusu finali, mwanzoni alikuwa kwenye makundi anashuka anashuka. Kwa hiyo ndo Simba, lile kombe huwezi kutoka tu moja kwa moja ukachukua, hapana. Inatakiwa mapambano yawe makubwa. Kwa hiyo haya ndo mapambano. Ukiangalia kabisa hata wachambuzi na hakika wataongelea mazuri. Ukiangalia mechi tuliocheza dakika 90 za kwao na dakika 90 za Dar es Salaam, utaona uwiano nani alitakiwa kufa za kutosha. Ukichukua dakika 90 za Dar es Salaam na ukizichukua za kule, unaona kabisa Dar es Salaam kama tungemtia 3 hapa, saizi kule sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu ulikaa pale tunakwenda kwenye hatua ya penati.
Goli mngekuwa mshaimaliza. Tende tu, mnaagiza tende tu.
Uliwaona wale, tukawakumbuka ndugu zetu Vitomvyala, maana ukiwa hali ishakuwa mbaya unaona kila mtu mikono shavuni kama anakula mbaazi. Kwa hiyo tukawaona kabisa wote wamenyong'onyea, hawana uhakika na maisha yao. Kwa hiyo ina maana ndio imetokea. Mungu hapa alichotupa hiki ndio sawa, tutarudi Wapiganaji wetu tutawapokea, basi tutaanza safari nyingine ya ligi kwenda Namungo na baadaye tukamalizie FA.
Kama nyongeza kwenye usajili unaofuata. Unadhani ni nafasi ya nani na nani ambayo pale Simba sasa inabidi wapishe ili wengine waingie?
Mwalimu yupo, mwalimu anajua na lakini mpira hauchezwi uchochoroni. Ukikaa unaangalia kama kuna mchezaji unaona hapati nafasi, alafu akawa amekaa tu pale anakula mshahara na nini, basi huyo anatakiwa yani hayupo kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo inatakiwa apatikane mchezaji awe anaanza. Ndio maana leo uweze kutoka huku ukasema Saido anatusubiri nje, au umetoka huku ukasema Inonga anatusubiri nje, kutoka huku useme Chama anatusubiri nje. Kwa hiyo ina maana tuangalie, tusiwajaze tu wengi, lakini kuna baadhi ya wachezaji tunawahitaji. Hatuna usajili mkubwa sisi, watatu tu wa maana wa kimataifa. Basi mimi na hakika Simba tunaenda kucheza fainali huku tunachekelea.
Neno moja kwa Robertinho ambaye alipewa nafasi yake ilikuwa ni kuipeleka Simba nusu fainali, imeishia robo fainali.
Sio mbaya, viongozi wamvumilie, aendelee. Robertinho ni kocha mzuri na kocha fundi sana, ana utaalamu mwingi, ndio maana akaletwa kocha wa viwango. Basi inshallah na hakika katukosesha mwaka huu, mwakani tutapata. Mwache aandae timu yake. Unajua alipoikuta timu hapa karibu karibu, kwa hiyo acha aianzie mwenyewe msimu ujao, afu tutaona hata tupa vitu vingi kabisa vya kuweza kupambana na hawa majiant wenzetu ambayo tunakutana nao, na si tena shirikisho. Unajua Simba sasa hivi hatutaki kucheza pale kwenye ndondopeka, hatupataki kabisa, na ndio maana unaona Simba ikifika kwenye makundi lazima aende robo finali. Umeona? Sio kama mwingine anaweza kuingia pale alafu akatoka akashuka huku kwenye ndondopeka. Kwa hiyo sie tuna utofauti kubwa na ndugu zetu Vitovyala. Kwa hiyo tunawapa Vitovyala waendelee na mashindano. Sie tunajipanga kwa ajili ya mwakani, lakini wajue kabisa mashindano yao na yetu yalikuwa tofauti.
Wanasema wao
Mashindano ya kule ni makubwa, ya huku ni madogo sana kabisa, sana kabisa. Huwezi kuipata timu iliyokuwa inajiweza sana, timu zote zile zohofu hali.
Wanaenda nusu fainali, unawaona lakini.
Sijui, ule si mpira bwana. Ule ni mpira, washacheza kule wadoya huku. Lakini nasikitika tu ile timu wanayocheza nayo hali yao ni mbaya, kwa sababu ina maana kama hali mbaya chochote kinaweza kutokea kwa wale ili kuwatia ubaya zaidi. Kwa hiyo na wale kama unavyojua wazee wa fuba, muda wowote linaweza kutokea. Unaweza kule kule ukashangaa kumbe unakaa unajua kashinda, kumbe ilikuwa fuba. Kwa hiyo tuwaache tu na mafuba yao waendelee. Lakini akifika hapa tulipokuwa sisi, hii hakuna fuba hii. Hii unaenda kupambana mwenyewe. Unaenda kupambana mwenyewe. Ndio maana Simba wameenda wamepambana, tumeenda kwa kujiamini na tumewaheshimu wale, tumepiga mpira mzuri tu, lakini hatukupata goli, ndio hivyo. Lakini umeona we, tumekwenda Waarabu kule, historia leo Afrika nzima ilisimama kuangalia mechi ya Wydad na Simba Sports.
Bingwa mtetezi.
Wote hawaangalii mechi yoyote, walikuwa wanaangalia mechi hii ndio kubwa. Sasa wao labda Vitovyala waulize lini Afrika watakaa waangalie mechi yao.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.